Kana kalamu mkononi, karatasi tupu mbele yangu, mawazo hayakai kimya, yanapiga kelele moyoni mwangu. Naanza kuandika Mungu wangu, lakini sauti inakwama kooni. Maumivu ni mengi kupita maneno, mzigo mzito sana kwa karatasi.
Mungu wangu, nakuhitaji sasa, ninavunjika vipande vipande, sijui tena nikuombe nini, ila usiniruhusu kuvunjika kabisa. Kuna maumivu yasiyo na jina yanayonifanya nikose usingizi. Nimelia machozi yasiyoeleweka, lakini asubuhi bado ni mzigo ule ule. Na kuandikia sio kwa sababu nina majibu, bali kwa sababu wewe ndiye niliyebaki naye.
Labda tayari unasoma mistari nisiyoimaliza, labda kila tone la machozi ni sentensi uliyoelewa zamani.
Nimechoka lakini simenyamaza, ninaumizwa lakini nimesimama. Sio kwa nguvu zangu, ni neema yako inanibeba. Nimeanguka lakini sijapotea, bado nakuandika, bado nakuita. Hii ni barua kutoka moyoni, usiniache gizani. Baba, nione.
Mungu wangu, niko hapa, nishike, nisikie, niponye. Moyo wangu umechoka kupigana, nipe amani hata kama si majibu.
Nimeanguka misijidei, ninaogopa nisahau furaha ilivyo, lakini bado naamini unaweza kuniponya. Ndiyo maana bado naandika jina lako. Mikono yangu inatetemeka, lakini matumaini bado yapo.
Nakupa kilichobaki ndani yako, uchovu wangu, imani yangu ndogo.
Hii barua si kamili, lakini moyoni wa kweli. Nimevunjika mbele zako na bado najua hunikimbii.
Mungu wangu, njoo karibu, sihitaji ukamilifu, nahitaji amani. Chukua ombi langu lililovunjika, ulifanye la kutosha mbele zako.
Kama kuna nafasi tupu kwenye ukurasa, labda ni kwa sababu wewe tayari wajua kila kitu nilichoshindwa kuandika. Ulikisoma.